Okay, karibu sana mwanamichezo mwenzangu, bila shaka wewe ni mzima na mimi ni mzima kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kwenda kuletea taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, maboresho yanaendelea ndani ya kikosi hicho, usajili mpya na ambao wametoka ndani ya kikosi hicho. Lakini video hii ni madhubuti kabisa kwa ajili ya kwenda kuletea wachezaji wa Simba Sport Club ambao tayari wameweza kumalizana na Simba na tayari wameshaagwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club na hawatakuwepo tena katika msimu ujao, msimu wa 2025 2026. Hii yote ni kutokana na maboresho yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kabla tujaendelea, basi naomba kama bado hujasubscribe na bonyeza alama ya subscribe, basi kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka, hasa hichi kipindi cha usajili wa wachezaji, na utakuwa unapata habari zote kabisa bila chenga. Basi kwa sasa nikakuletea wachezaji ambao wamemalizana na Simba Sport Club na hawatakuwepo tena katika msimu ujao. Okay, mchezaji nambari 1 ni Valentin Nouma. Valentin Nouma alisajiliwa Simba katika msimu uliopita na ameweza kuwatumikia wanamsimbazi kwa msimu mmoja tu, msimu wa 2024 2025. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuja kumpa changamoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kama tunavyojua kwamba Nouma alikuwa ni beki nambari 3, lakini inaonekana ni kwamba kocha hajaridhishwa na ubora wa Valentin Nouma, japokuwa amekuwa akipata namba mara nyingi na mara kadhaa katika msimu uliopita katika mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu ya NBC Premier League, lakini kutokana na mwenendo wa Simba Sport Club wanavyotaka kuboresha kikosi, basi ni kwamba mchezaji huyu Valentin Nouma ameweza kuachwa rasmi na Simba Sport Club na hata kuwepo ndani ya kikosi hicho katika msimu ujao. Kuachwa kwa mchezaji huyu kumeachwa maswali mengi sana kwa mashabiki ambao walikuwa wanaona kwamba mchezaji huyu bado alikuwa ni mzuri kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho, lakini tusishangae basi kuachwa kwa mchezaji huyu, labda Simba Sport Club imeweza kupata mchezaji bora zaidi, ndio maana imeweza kumalizana na Valentin Nouma. Mchezaji wa pili ambaye basi Simba Sport Club imeweza kuachana naye rasmi ni Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ameweza pia kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club baada ya kutumikia kikosi hicho kwa misimu miwili akiwa ameweza kuisaidia Simba Sport Club kuweza kupata medali ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la Muungano katika msimu uliopita. Ngoma rasmi ameaga na hajajulikana anaenda kujiunga na timu gani, lakini aliweza kuaga wana Simba na Simba Sport Club imetoa taarifa rasmi ya kuweza kuachana na Fabrice Luamba Ngoma. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuondoka ndani ya Simba Sport Club na tayari taarifa yake imeweza kutoka ni Omari Omari. Omari Omari huyu ni mchezaji ambaye ni wa kizawa ambaye pia aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, lakini amekuwa na namba chache sana ndani ya kikosi hicho cha Simba Sport Club kutokana na ubora wake na amepata nafasi mara chache sana. Hivyo basi mkataba wake bado uko ndani ya Simba Sport Club, lakini ameweza kutolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Mashujaa ya mjini Kigoma, na Simba Sport Club tayari wamethibitisha hilo kwamba Omari Omari msimu ujao ataenda kucheza katika timu ya Mashujaa kwa mkopo na hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sport Club katika msimu ujao. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuthibitishwa kuondoka ndani ya Simba Sport Club ni Aishi Salum Manula, goalkeeper namba 1 huyu wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye amehudumu katika klabu ya Simba kwa miaka mingi akiwezesha Simba kuweza kupata kombe la ligi kuu mara 4 mfululizo, kupata makombe ya shirikisho ya Azam. Ni mchezaji ambaye ameisaidia Simba Sport Club kwa asilimia kubwa sana, lakini msimu huu uliomalizika ulikuwa ni msimu mbaya sana, akiwa amepata namba chache sana na akiwa amepata nafasi mara chache sana kucheza katika kikosi cha Simba Sport Club, hii ikiwa ni kutokana na majeraha ambayo aliyapata kabla ya kocha Fadlu kuweza kuja ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, na Fadlu alipofika basi Pin-Pin Camara aliweza kuchukua nafasi ya Manula moja kwa moja. Manula ameagwa tayari na Simba Sport Club na imethibitishwa na taarifa iliyopo kwamba Manula tayari ameshasajiliwa na klabu ya Azam Football Club, hivyo msimu ujao Manula atakuwa ndani ya kikosi cha wanalambalamba wa Azam Football Club. Hiyo ndio orodha rasmi ambayo Simba Sport Club wameitoa ya wachezaji ambao hawatakuwepo nao katika msimu ujao. Basi kwa wachezaji ambao pia wanasadikika huenda pia Simba Sport Club inaweza kutangaza kuachana nao, mmoja wapo ni Ateba na mwingine ni Okejepha.
Basi kama una maoni basi tuandikie hapo kwenye komenti kuhusu namna ambavyo Simba Sport Club imeweza kuwaacha wachezaji wake. Je, ni mchezaji upi ambaye alistahili kubaki na mchezaji upi ambaye alistahili kuondoka? Kwa sasa sina la ziada, hadi wakati mwingine, na kuomba usisahau kusubscribe, like, comment and share. Asante kwa sasa, bye bye.